Ndugu zangu, mabibi na mabwana na Watanzania kwa ujumla, habari za asubuhi. Ndugu zangu, mimi kwanza leo nimefurahi sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekutana katika viwanja hivi baada ya kupewa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuweza kufanya na kutekeleza yale tunapaswa kuyafanya katika mamlaka za serikali za mitaa. Na kumbukeni kwamba wizara hii ambayo rais imempendeza ndio wizara ambayo inatajwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 145 na ibara 146, ambayo kazi yake ni kubwa sana. Na katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wetu wa bara, kama mamlaka ya serikali za mitaa endapo inashindwa vizuri kutimiza wajibu wake, malalamiko mengi yanaweza kujitokeza katika jamii, kwa sababu hii ndio wizara ya wananchi. Naomba niwakaribishe waheshimiwa wabunge hapa, kamati ya kudumu ya bunge, wapigeni makofi tafadhali jamani. Hawa wabunge ambao sasa hivi wanaingia hapa ndio wabunge ambao wamefanya facilitation ya kusimamia bajeti ndani ya miaka yote minne, na hata hayo mazuri yote mkiyaona yatayoendelea huko ama yanayoendelea katika mamlaka ya serikali za mitaa, basi hawa ndio wasimamizi. Wapigeni makofi jamani. Kazi yetu sisi tuliopewa ni swala zima la ugatuaji wa madaraka katika mamlaka za serikali za mitaa. Na naomba niwaambie kwamba kazi hii ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa kwa sababu kumbukeni kwamba ajenda ya kwanza, watu wanaofanya rejea vizuri. Tukumbuke kufanya rejea ambapo Mheshimiwa Rais alipokuwa akihutubia Bunge la 11 tarehe 20 Novemba, katika mambo ambayo aliyazungumzia ni swala zima mamlaka ya serikali za mitaa halikuwa haridhiki zinavyofanya kazi, swala la miradi isiyokidhi viwango, swala la uzembe, swala la watu kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyasema haya akiwa katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anazindua bunge la 11. Lakini ikampendeza kwamba alipokuwa akiunda wizara, wizara hii ikampendeza iwe chini ya ofisi yake mwenyewe. Na kwa sababu ni kwamba alipokuwa ameenda kwa wananchi, alikutana na wananchi wakiwa na vilio mbalimbali. Kumbukeni wakati anafanya kampeni, Tanzania yote haikujali itikadi za dini, itikadi za vyama vya siasa, ama wapi mtu anatoka katika zoni gani, wala watu hawakujali makabila, lakini wote walizungumza jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais, tunataka katika serikali ya awamu ya tano, tunataka rais uende kufanya mabadiliko katika eneo lote kubwa sana. Sisi katika eneo kubwa ambalo tunapewa ni swala zima la kusimamia elimu. Elimu, jukumu letu tulopewa TAMISEMI ni kwamba lazima tusimamie utekelezaji wa sera, na ndio maana wengine wenzangu huwa wanachanganyaga kati ya wizara yetu na wizara ya elimu. Wizara ya elimu kazi yake ni kuhakikisha inasimamia sera na kutoa swala zima utoaji wa elimu katika vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vya elimu. Elimu hii kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita, ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imepewa jukumu hili. Lakini ndugu zangu, mnafahamu hali yetu ilikuwa ni mbaya sana. Katika kipindi chote hiki mnafahamu hata baadhi ya miundo mbinu hali ilikuwa tofauti sana, lakini hali kadhalika watoto wengi walikuwa wanakosa fursa ya kupata elimu. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ajenda ya kwanza aliyoanza naye ni swala zima la kuhakikisha sasa elimu ya Tanzania inatolewa bila malipo. Piga makofi tafadhali. Hili jambo limeleta faraja kubwa sana. Lakini jambo lingine katika elimu hii bila malipo alichokifanya Mheshimiwa Rais, tuna watu tunaita wakuu wa shule na wengine waratibu elimu kata, walikuwa hawana fursa, wao walikuwa wanalipwa mshahara wa kawaida. Mamangu Mama Sita anafahamu, akiwa rais wa chama cha walimu kipindi kile, mwalimu mkuu analipwa mshahara kama wa kawaida na mwalimu mwingine. Lakini katika package sasa ikaja na kitu kinaitwa responsibility allowance, posho ya majukumu. Posho ya majukumu hii sasa mwalimu anapata wastani wa shilingi 200,000, waratibu elimu kata sasa wanapata shilingi 250,000. Wapigieni makofi jamani, ndugu zangu.
Mazingira yale ya mwanzo sio mazingira ya sasa, lakini mapinduzi makubwa nadhani mnaona. Hii shule ya sekondari ya Galalosi ndani ya miezi 6 ilikuwa sio hali hii, ilikuwa hali yake ni mbaya. Sasa hivi shule zote zimebadilika. Ukienda shule ya Usagara pale Tanga, huwezi kuamini. Hivi ninapozungumza hapa, mkuu wa mkoa wa Tanga ndugu yangu Martin Shigela anafuatilia hapa. Lakini ukienda pale Iringa kwa ndugu yangu Ally Hapi, nenda katika shule ya Ifunda, kazi iliyofanyika kule na kazi sasa inaendelea katika shule ya Tosamaganga. Nchi nzima ujenzi wa miundombinu chini ya Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mheshimiwa Rais ametoa dhamana katika eneo hilo kufanya kazi hiyo kwa nguvu kubwa. Hii ni eneo moja la elimu. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Rais ametupa tuliweza kulifanyia kazi kubwa ni sekta ya afya. Ndugu zangu, sekta ya afya, wanaotaka kufahamu vizuri sekta ya afya, kumbukeni ziara ya Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa pale katika uwanja wa Uhuru. Ziara ya kwanza Mheshimiwa Rais alifanya katika hospitali ya Muhimbili. Ninyi Watanzania wote mnafahamu kilichotokea nini. Mheshimiwa Rais alikwenda katika hospitali ya Muhimbili akakuta kina mama na watu wengi walikuwa wamelazwa chini, vitanda kulikuwa hakuna, magodoro hakuna. Mheshimiwa Rais mpaka akaagiza vitanda na magodoro yapelekwe pale. Lakini umati ule uliokuwa umejaa pale, maana yake nini? Umati uliokuwa umejaa pale kwa sababu huku chini tulikuwa hatuna mipango mingine mizuri iliyoboreshwa. Tulikuwa hatuna vituo vya afya vizuri. Tulikuwa hatuna hospitali za wilaya nzuri. Kumbukeni toka tunapata uhuru mpaka ilipofika mwaka 2015, Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alikuta vituo vya afya 115 pekee vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Ina maana nchi nzima vilikuwa vituo vya afya 115. Ndio maana Rais alituagiza tuweze kufanya mapinduzi makubwa katika eneo hili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kufanya mapping, kuitembea nchi nzima kuangalia mahitaji yakoje. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Leo hii tunazungumza wananchi, kwa mfano wale wananchi wa Kakonko kule mbali kabisa, kuna wananchi kama Wabusia kule Ukerewe, kuna wananchi kama wa kule Ngwera kule katika Rufiji unaenda Kibiti kule ndani, lakini wananchi kama Wankembe kule ndani kabisa Nkasi, wananchi kama wa Milepa ambao ndugu kuna watu wananisikiliza katika milima ya Liamba ya Mfipa, hali ilikuwa ni mbaya. Na ndio maana inawezekana tulikuwa hatuna rekodi ya kujua ni watu wangapi walikuwa wanafariki kwa ajili ya kukosa huduma. Naomba leo, kuwa na bajeti ni jambo moja na kutekeleza mambo ni jambo lingine. Unaweza ukawa na bajeti na usifanye mambo. Jiulizeni miaka yote, kwa nini miaka yote tulikuwa hatuna mambo kama haya? Kwa nini ndani ya kipindi hichi tujenge vituo vya afya, tujenge hospitali? Kwa nini kipindi hichi? Ni kwa sababu rais aliamua. Na sisi watu kazi tumeamua kwamba kutekeleza kama rais anavyotaka. Ukiachia afya ambayo ina uwanda mpana, TAMISEMI Mheshimiwa Rais naye tena alitutuma katika swala zima la ujenzi wa miundo. Hii hapa kama sijatoka, hii hapa ilikuwa ni hospitali ambayo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi, hospitali ya kule Tunduma. Hiyo naona bati jekundu, hospitali ya kule Tunduma. Lakini kutokana hapo Mheshimiwa Rais ametutuma kazi nyingine kuimarisha miundombinu ya barabara. Nchi yetu barabara zimegawanyika. Kuna trunk road, barabara kuu, kuna regional road, barabara za mikoa, afu kuna barabara katika mamlaka za serikali za mitaa. Barabara kuu na barabara za mikoa zinatengeneza mtandao wenye urefu wa kilomita 35,000 ndani ya nchi. Barabara ambazo ziko katika mamlaka ya serikali za mitaa ambazo zinasimamiwa na TARURA, baada ya wataalamu kufanya analysis, wataalamu wa DROMAS, takwimu zinaonyesha sasa hivi barabara zinazosimamiwa na TARURA ni mtandao wa kilomita 140,000. Barabara hizi maana yake ni kwamba wananchi wanapolima, wanaposafiri, wanapoenda katika maeneo mbalimbali, uchumi wa nchi ndio unaotengeneza. Mazao yanapotoka shambani kuja katika barabara kuu. Na jinsi gani watu katika miji wataishi vizuri ni barabara za mamlaka serikali za mitaa ambazo ziko chini ya TARURA. Huku ndugu zangu, tumeamua kufanya mapinduzi makubwa. Jambo la kwanza, katika maeneo ya vijijini tuliamua kuimarisha kuondoa vikwazo.
Katika vikwazo hivyo kuna maeneo mengine tumejenga madaraja takriban 7 makubwa, likiwepo daraja la Chipanga hapa katika eneo la Bahi, lakini tumejenga madaraja mengine madogo madogo yapatao takriban 252, lakini tumejenga mengine makaravati zaidi ya 7115. Hii ni kwa ajili ya kuondoa vikwazo katika vijiji. Lakini tumeendelea kuimarisha barabara zetu, japo zina changamoto kubwa za udongo na nini, tumeendelea kuziimarisha kwa ajili ziwe wezeshi wananchi waweze kusafiri. Lakini katika eneo hili tumeamua kuweka historia. Na historia hii naomba niwaambie, historia imewekwa. Historia ilipangwa, historia imewekwa. Katika upande wa historia hii nataka nizungumze. Jambo la kwanza kubwa tulilolifanya ni kuhakikisha maeneo ya miji yote, maeneo ya manispaa zote, maeneo ya halmashauri ya miji yote kuweka mtandao mzuri wa barabara za lami. Katika eneo hili tumegawanya katika loti tatu, pakeji tatu tofauti. Tuna mradi ambao unaitwa wa miji mikakati, miji minane, ambao nazungumza hapa, nazungumza jiji la Tanga, jiji la Arusha, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma, jiji la Mwanza na manispaa tatu ya Mtwara Mikindani, manispaa ya Ilemela na manispaa ya Ujiji kule Kigoma. Katika eneo hili tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 829.3 kuimarisha miundombinu ya barabara, ujenzi wa masoko ya kisasa, ujenzi wa madampo ya kisasa, ujenzi wa mifereji, kutengeneza recreation area, ujenzi wa stendi za magari. Huku ni maajabu makubwa tumeyafanya. Huu ni mfano wa madampo zamani, hali ya madampo zamani sasa jinsi tumeimarisha. Hizi ni seli za dampo za kisasa, ambayo dampo hizi sasa sio kama ya dampo ya Tabata Kinyamwezi. Hizi ni dampo zinazokuja katika utawala wa Dr. John Pombe Magufuli. Hii dampo unaiona, dampo hiyo ukienda Mbeya utaikuta, ukienda Arusha utaikuta, nenda Tanga Dodoma utaikuta. Sasa Tanga ujenzi unaendelea, ukienda Mwanza ujenzi unaendelea, ukienda Mtwara, hii kazi kubwa inaendelea kufanyika. Ukienda Ujiji kule Kigoma kazi ni kazi kubwa ya kisasa. Kwa hiyo eneo la dampo kwa ajili ya solid waste management, kutupa taka ngumu, tumefanya kazi hii kubwa. Lakini sio kujenga dampo peke yake, tumeamua kuwanunulia na mitambo ya kusafirisha taka ngumu. Lengo kubwa ni nini? Taka zote ziende zikapelekwe sehemu salama. Hizi mnazoona dampo likijaa ni utaratibu maalum. Dampo inajaa, maji machafu yanapita katika bomba maalum, yanaenda katika kisima maalum cha kufanya treatment. Hili dampo linalinda hadhi na afya za watu. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unagusa katika maeneo haya. Lakini eneo lingine linagusa katika mradi huu ni swala zima la ujenzi wa masoko. Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Siku chache alipokuja Dodoma alituwekea jiwe la msingi katika mradi wa Mstahiki Meya Profesa Mwamfupe, jiwe la msingi la soko la kisasa Dodoma. Lakini Dodoma ukiachia soko la kisasa, tunajenga stendi ya kisasa ambayo stendi ya Dodoma mtu mwingine akifika anaweza akajua kama ni airport, kumbe ni stendi tu ya mabasi. Lakini sio stendi, vile vile tuna Chinangali Road Park. Hii ni mradi wa uboreshaji wa miji. Kwa hiyo hii tunagusa katika miji hiyo saba. Ndio maana hapa ukija hapa Dodoma leo hii, angalia barabara zinaendelea kutengenezwa. Maeneo kwa mfano yale maeneo ya Ilazo, hali ilikuwa mbaya miaka miwili mitatu, tunafahamu hali ilikuwa mbaya, lakini kazi inaendelea kujengwa. Sehemu ya Kikuyu huku ndani hali ilikuwa mbaya mpaka unaenda katika shule ya St Mary's, barabara zilikuwa zipiti, leo hii nenda katembelee, kazi inaendelea kufanyika. Lakini nenda jiji la Tanga, mtandao wa barabara za lami zote tumefanya hiyo kazi. Ukienda Arusha tumefanya kazi kubwa sana mpaka na bypass zingine ndogo ndogo. Ukienda kule Mbeya kwa ndugu yangu Sugu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iliamua kuwatengenezea watu wa Mbeya miradi mizuri haijawahi kutokea. Hii kazi ya Dr. John Pombe Magufuli kupitia mradi huu. Hii eneo, lakini package nyingine ni mradi unaogusa miji 18.
Miji hii manake mnagusa, manake ni manispaa zote na halmashauri za miji. Mradi huu tumetumia zaidi ya shilingi milioni 557. Bilioni 557, bilioni 557. Katika mradi huu unapouona tumeimarisha kama ule mradi wa miji mikakati, kutengeneza barabara, kutengeneza stendi. Ndio maana ukienda Singida utakuta stendi ya kisasa, ukienda Iringa utakuta stendi ya kisasa, ukienda Kibaha utakuta stendi ya kisasa, ukienda kule Bariadi utakuta stendi ya kisasa. Kila unakopita stendi za kisasa. Tumeamua kutengeneza mifereji, tumeamua kutengeneza barabara nzuri, tena barabara zile ngumu, sio barabara za double surface dressing. Ukienda Morogoro pale unashangaa. Ukienda Moshi, kazi nzuri imefanyika kupitia mradi huu. Na hii ndio maana ninapenda sana kumtaja mpaka mkuu wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora anasema ukifika Tabora kama uko Toronto. Naomba nione ile kazi ya Tabora, kazi ile tumeifanya Sumbawanga. Ukifika mji wa Sumbawanga leo unashangaa kama mtu alienda Sumbawanga miaka mitatu iliyopita, leo akifika Sumbawanga kama umemfunga kitambaa, akienda kumshusha hawezi kujua kama amefika Sumbawanga. Taa za barabarani, barabara nzuri nadhifu. Sio hivyo, nenda mpaka Mpanda. Ukienda Mpanda utakuta barabara nzuri tumejenga, na tumejenga stendi ya Mpanda nzuri. Na niwashukuru sana wenzetu wa Mpanda, ile stendi wakaliita jina la waziri wetu mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Lakini kazi hii ukienda Musoma hivyo hivyo, ukienda Bariadi hivyo hivyo, ukienda Geita hivyo hivyo, ukienda Lindi kazi hiyo hiyo. Kwa kila kunakoitwa manispaa na halmashauri ya mji, hii kazi imefanyika. Na sio hivyo, katika mradi huu tumetengeneza mpaka na master plan za maeneo kwa ajili miji ipangike vizuri. Hizi ni miongoni mwa stendi watu wakiweza kupumzika mahali pazuri. Na hii ni stendi iliyokuwa kule, kuna stendi ambayo imekamilisha kule Songea. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Hili ni eneo moja, lakini mradi mwingine, package nyingine ya tatu, mradi unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Mradi huu tumepata fedha dola za Kimarekani milioni 300. Ni zaidi ya shilingi bilioni 600 fedha za Kitanzania. Tukumbuke ndugu zangu, Dar es Salaam hali ilikuwa ni mbaya. Katika hali mbaya kuliko maeneo yote Dar es Salaam. Hata ndugu zangu wa Bagamoyo wanafahamu. Zamani ukitaka kwenda Bagamoyo, ukienda pale pale makumbusho, lazima kwanza ukanyage dimbwi la maji, alafu ndio ingie katika daladala. Hali ilikuwa mbaya. Wale ndugu zangu wa Kilonga Wima huku chini, maeneo ya Mbezi, hali ilikuwa mbaya. Lakini watu wa Kijichi pale, ukitoka Kijichi ukitaka kwenda Kibada lazima uje Mbagala rangi tatu, uende Kongowe, uzunguke Toangoma ndio uende Kibada. Lakini ndugu zangu wa kule Buza hali yao ilikuwa ni taabani. Makangalawe, watu wa Kijiwe Samli, Bombom, hali ilikuwa mbaya. Leo hii sasa mradi huu, jambo la kwanza tumetengeneza maabara kama mnazoziona hiyo jengo. Maabara hizi manake unapima kila kitu kinachoenda site lazima kiwe na ubora. Tumejenga maabara Kinondoni, tumejenga maabara Temeke, tumejenga maabara Ilala. Sasa tunaufumua mji wa Dar es Salaam, tunaujenga upya. Watu walikuwa ambao hawawezi kupita maeneo yao. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu, kuna maeneo mengine watu wanapata msiba, hata kupitia jeneza halipiti jeneza. Jambo la kwanza, kuna mitaa mingine takriban 14. Tukasema mitaa hii tutairekebisha, tutavunja baadhi ya nyumba, tutapitisha barabara. Mitaa 14 tumeamua kutengeneza hii. Unaona kandarasi inaendelea kule site, kazi inafanyika leo hii. Kwa mfano nichukue package moja ya Kijichi. Kijichi niliwaambia watu wanatoka Kijichi miaka 4 5, kama hayupo Kijichi akija tena lazima ashikwe mkono aelekezwe wapi ulipokuwa unaishi. Wengine walibisha. Leo hii ukienda Kijichi mpaka kama ulitoka miaka 3 4 lazima uelekezwe. Tumejenga barabara bora, tumewaunganisha watu wa Kijichi na watu wa Kibada kwa barabara nzuri kupitia mto daraja Toangoma. Leo hii wananchi wanapita vizuri pale. Hali ilikuwa mbaya, lakini ukienda huku Buza tumefanya vurugu sana.
Mpaka Buza kule tunajenga uwanja wa mpira wa kisasa ambao hata Simba au Yanga wakitaka kufanya mazoezi yao wanaweza kwenda kulipia kule wakafanya mazoezi. Ni kazi kubwa inafanyika chini ya TAMISEMI. Watu wa Bombom, watu wa Kijiwe Samli, hali ilikuwa mbaya kwa muda huko, ilikuwa haipitiki barabara. Kote tumefumua, tumejenga barabara upya. Ukija Temeke kwa ujumla yake yote, watu walikuwa wanafahamu barabara kutoka maduka mawili kuja Chang'ombe, kuja mpaka Temeke mwisho, kuja mpaka Kasokota. Hali ilikuwa mbaya. Leo hii barabara hizo zote tumeziboresha kujenga za kisasa tena zenye stara ya hali ya juu. Ukija huku Kinondoni tumefanya vurugu sana. Hapi alikuwa DC Kinondoni kule, anafahamu hali ilivyokuwa mbaya mwanzo. Leo hii nenda Kinondoni. Na ndio maana niliwaambia mwaka 2017 nilisema nikiwa Dar es Salaam, kuna Watanzania wenzetu waliopata fursa wameenda nchi mbalimbali kwa masomo au kikazi. Kama wamekaa miaka mitatu au minne, kama watarudi 2020, wengi wao itabidi tuwashike mikono kuwaelekeza nyumba zao zilizokuwa wanaishi. Akishuka airport kwanza atashangaa airport mpya haikuwepo. Akija daraja Mfugale anachanganyikiwa. Akienda mtaani kwake nyumba yake haijui ni ipi. Hiyo ni kazi ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo huku kazi yetu kubwa ni kwamba kuibadilisha. Jambo lingine tunahakikisha tunaimarisha mifereji. Maeneo mbalimbali mengine mifereji hali ilikuwa ni mbaya. Sasa mto Ng'ombe, mto Keko, mito yote tunaibadilisha sasa. Kandarasi ziko site, wanarekebisha maji hayo yote yaweze kwenda katika mlolongo mzuri. Hii yote ni kazi tunaendelea kuifanya. Lakini katika mradi huu naomba niwaambie success story ya mradi huu. Wananchi wa Buza naona wananisikiliza hapa. Hali yao ilikuwa mbaya, walikuwa na kizahanati chao Dar es Salaam, kizahanati kidogo. Tumewajengea kituo cha afya cha kisasa hakijawahi kutokea nchi nzima. Kiko Buza. Katika mradi huu wa DMDP tuna kituo cha afya ndani yake, ili mradi wa Tanzania wafaidi matunda mazuri ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo katika mradi huu tumefanya kazi kubwa sana. Lakini mradi huu unalenga na miundombinu yake unalenga kwenda kulisha katika mradi unaokuja kuzungumza, mradi wa mabasi yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi ya TAMISEMI tuna wakala tunasimamia DART. Mradi wa mabasi yaendayo kasi uko katika awamu 6. Tumeanza na awamu ya kwanza ambayo inaanzia Kimara mpaka Posta na mpaka gerezani. Mradi huu umeshaanza kufanya kazi. Watu walikuwa wanasafiri kwa masaa 2.5 mpaka 3, leo wanasafiri kwa muda wa dakika 45. Na mradi huu tulipoanza, abiria mara ya kwanza ilikuwa inasafirisha abiria 70 kwa siku, 70,000. Leo kwa siku inasafirisha abiria wapatao 300,000 kila siku. Inawezekana wengine wakasema mbona mradi una changamoto za hapa na pale. Ni kweli. Mradi huu ni mradi wa awamu ya kwanza. Mradi huu carrying capacity ya mradi wote unahitaji uwe na mabasi 305. Lakini tunaoperate kwa kitu kinaitwa interim service provider, mtoa huduma kwa muda, ambao mabasi yake yalikuwa nayo ni 140. Kwa hiyo ndio maana idadi ya watu wameongezeka, wenye hamu ya kusafiri lakini mabasi nini ni machache. Tulikuwa katika process kufanya manunuzi kupata mtoa huduma moja kwa moja ambao ataweka full capacity ya mabasi 305. Baada ya kufanya taratibu zote za kiserikali na mikataba, ndio maana mmeona katika vyombo vya habari mbalimbali tumeshatangaza kupata mtoa huduma wa moja kwa moja ambao atakuwa na mabasi yote 305. Kwa hiyo historia ya watu kubanana itakuwa imekwisha katika jiji la Dar es Salaam. Na mradi huu kumbukeni, ni mradi ambao hata nchi mbalimbali wamekuja kujifunza kutoka kwetu. Niwaambie tu, hata ile kero ya Dar es Salaam mnaiona sasa hivi. Kwa kazi iliyotangazwa, itapofika mwezi wa 7 wa 8 hapa itakuwa ni historia tena. Lakini sio hivyo, Mheshimiwa Rais ameshawezesha sasa awamu ya pili, ujenzi wa mradi wa awamu ya pili ambao unaenda mpaka Mbagala. Na wale watu wa Mbagala, watu wa Temeke wameshaona kule kazi tayari imeshaanza kufanyika. Ujenzi wa ile barabara tuta la kati lote limeshaanza kuondolewa na kuweka tabaka lingine la udongo.
Sio hivyo, baadhi ya vituo vimeshaanza kutengenezwa, na hali kadhalika awamu ya tatu mradi unaenda mpaka Gongo la Mboto, nao tayari kazi imeshaanza. Maana yake ni nini? Jiji la Dar es Salaam linatengenezwa katika ile mwingiliano wa usafiri. Barabara zetu hizi za DMDP zinafanya integration, uchopekaji katika barabara za mwendokasi.